Miaka mingi sana sijatoa zaka. Mingi sana sijatoa zaka kwa maana ya mapato yangu ya 10%. Kwa maana hii sijatoa miaka mingi sana. Ila ikija kwenye swala la kutoa kwenye maisha yangu, ninatoa zaidi ya 80% ya mapato yangu yote kwenye kazi ya Mungu. Zaidi ya 80%. Na sitoi zaka. Kwa nini wanapenda sana kukimbilia kwenye zaka? Kwanza kwa sababu ya uchoyo. Sijatoa zaka miaka, ila mapato yangu zaidi ya 80% yanafanya kazi ya Mungu. Na sitoi zaka hata siku moja. Nikimtolea Mungu namshukuru Mungu, nimemtolea na furahi. Ila nisipomtolea pia sisikii kuhukumiwa hata kidogo. Kwa nini? Sina sheria na yeye kwamba lazima nimtolee. Sina sheria na yeye. Natoa tu pale ambapo nataka kutoa, basi. Sitaki kutoa, basi sitaki kutoa. Nasema bwana, hizi hela bwana, nataka niende zangu Marekani nikatembee na watoto wangu, na uchukua watoto wangu tunaenda Marekani kutembea. Imeisha. Na haruhusiwi kuniuliza chochote. Hebu watoto wa Mungu tufikie hapo. Ila unajua kwa nini hatufikii hapo? Kwa sababu hatupewi maarifa ya kufika hapo. Tunapewa maarifa ya kumridhisha Mungu. Mungu hawezi kuridhishwa na 10%. Fedha na dhahabu ni mali yake. Wewe utamzidi, guys, huwezi kumridhisha Mungu. Fedha na dhahabu yote ni ya kwake yeye.